Kuna baadhi ya watu wengi wana laana ya kulisi. Laana ya kulisi ni matukio ambayo yanatokea kwa mtu ambayo yanafanana na watu wa nyuma, aidha awe babu, bibi, yanakuwa yana mtiririko ambayo unakuwa watu wote mnatembea kwenye cheni moja. Ukijiona katika maisha unatembea katika cheni moja, baba alikuwa anaumwa hivi na wewe unaumwa vile vile. Ukimwona mama alikuwa hivi na wewe uko vile vile, ujue yawezekana upo katika laana ya kurithi. Kuna baadhi ya matukio yanafaa kulisi na kuna baadhi ya mambo mengine hayafai kulisiwa. Mambo ambayo hayafai kulisiwa ni mambo mabaya. Kwa mfano, mama hakuwa azai na wewe hauzai, unachelewa kuzaa. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Mwanzo tunamkuona Sara na mume wake. Sara na mume wake walichelewa kuzaa, lakini tukiangalia na mtoto wake naye alikuwa hivyo hivyo. Unajifunza, aha, kumbe kuna baadhi ya laana zingine huwa zinawafuatilia watu kizazi hadi kizazi. Na ndio maana unakuwa unashangaa kwa nini wewe baba yako alikuwa vile na wewe uko vile vile. Na unashangaa kila ukijaribu kupambana utoke, ni vitu ambavyo haviwezekani. Unaangalia nitokaje kwenye hili tatizo. Unaangalia ni move vipi niache kutembea kwenye umaskini wa baba. Unashangaa ni move vipi niache kutembea kwenye laana ya mama. Nikwambie jambo moja, uwezekano wa kutoka kwenye laana upo. Na huo uwezekano upo tukitumia jina la Yesu. Jina la Yesu ni tiba tosha ambayo inaweza kumsaidia mtu kumtoa katika vifungo vizito na kumsaidia. Mimi nakushauri kama Mkristo mwenzangu, ili uvunje hii laana inatakiwa uingie katika prayer ya maombi ya ukombozi, ambayo mambo ya ukombozi haya utayafanya kwa kutumia jina la Yesu. Na ili yawe na nguvu zaidi, usitumie kilevi cha aina yoyote, mfano pombe au nini, vyote hivyo hutaki kutumia, achana navyo. Usiseme unatumia pombe kukata stress, tumia jina la Yesu.